Sasa kumbe huyu mshikaji bana bado ana lake moyoni. Yaani huyo kijana mpiga picha ambaye anaamini kama wallet yake alipoteza ndani ya gari ya nani, ya Billnass, bado ana lake moyoni. Kamcheki Nay wa Mitego. Nay wa Mitego baada ya kumtafuta, akamwambia bana bro, kuna hiki na hiki na hiki na nini na nini nini, akaona kumbe kweli bana, ina maana Nenga ndo kafanya hivyo na nini, sijui unaelewa mazingira fulani hivi. Da, sasa kitu ambacho Nay alikifanya ni kunyanyua simu moja kwa moja kampigia nani? Kampigia Nenga. Na ile Nenga anapokea tu simu, Nay wa Mitego karopoka. Kasema kwamba urudishe bana 200,000 ya watu. Hicho ndo kitu ambacho Nenga alinukuliwa akikizungumza mara baada ya kupokea simu ya Nay wa Mitego. Hapajakaa vizuri na nini, kapokea simu tena polisi ya wito. Ina maana Billnass alipokea tena simu kutoka kwenye vyombo vya usalama, hapa anazungumzia polisi, and then kama anahitajika kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea. Mshikaji akaona da, mbona kama issue inazidi kuwa nzito hivi na hivi na nini na nini, ikawa issue fulani hivi nzito sana. Sasa kumbe bana, baada ya Billnass kusema ukweli wote kuhusiana na hii story the vile ambavyo ilivyo, Nay wa Mitego akachukua picha ya Billnass and then akaposti kwenye Instagram account yake pale na akaandika caption fulani hivi ambayo ni nzito sana. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Nandy kilimchefua and then akaona kwamba da, ugomvi ni wa kwake Nay wa Mitego pamoja na mme wangu Billnass, na kwaje mimi nahusishwa, and then ikapelekea mpaka Nandy akamjibu shiti nani, Nay wa Mitego. Naenda kukusomea hapa kile kitu ambacho Nay wa Mitego alikiposti and then Nandy pia akareply hiyo comment ya nani, ya Nay wa Mitego. Sasa mchongo ulikuwa kama ifuatavyo. Nay wa Mitego aliandika kama ifuatavyo mara baada ya Billnass kujibu ama kutupa full story kuhusiana na huo mchongo umekaakaa vipi yani. Nay wa Mitego aliandika hivi: msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile, acha leo nikupe unachotaka, wewe ni mwizi. Ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kuukandamiza wewe kwenda jela. Hao yani mgande Nandy hivyo hivyo, ili usije ukaendelea na huo udokozi wako. Hiko ndo kitu ambacho naye True Boy alikiandika ama alishare kupitia kwenye Insta story yake. Sasa baada ya kukutana na hii story, Nandy kama Nandy akareply comment ya mshikaji ambayo alishare. Sasa Nandy alijibu kama ifuatavyo hii post ya Nay wa Mitego. Yeye aliandika kwamba wewe ni choko, jina langu limeingiaje hapo, mvuta bangi wewe? Uona wivu wa maendeleo, umepambana, umeshindwa, umebaki kuwa shabiki. Wa kuibiwa muibiwe nyie na mnacho cha kuibiwa kwanza. Endelea na chaka tu chaka zako, ujikomboe kimaisha. Upande uwapa ni mzito bobo utasanda. Kaandika kithethe wewe. Fyu. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimezua gumzo kinoma noma hivi kati ya Nay wa Mitego, Billnass pamoja na nani, na Nandy. Noma sana. Sasa baada ya Billnass kufika pale polisi bana, inaonekana kila kitu ameshaweka clear na of course kwamba mshikaji umemtoka mkwanja kama milioni 1 hivi mara baada ya kutoa 500,000 kuwapatia polisi kama usumbufu, and then yule kijana ambaye alisemekana kwamba amechukua 150,000 yake au 200,000, yeye kamkeshi 500,000. Lakini Billnass alinukuliwa na kusema kwamba hii pesa yule mshikaji itamtesa kuanzia leo mpaka kesho duniani hadi nikifa pia, kwa sababu ni pesa ambayo haijatolea jasho. Kwa hiyo bana, Billnass bado ana kinyongo kinoma noma hivi na yule mpiga picha. Nini comment yako kuhusiana na hii story? Lakini kama bado hauja subscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha like, share, comment ili uendelee kupata new update za story zote za burudani ambazo zimechukua headline. Mimi naitwa LD Icon na hii ni InfoPlasi Media ya Story Code. Enjoy.